Unajua nilikuwa na hapa katikati nilikuwa najiuliza, mbona CCM tunaona mambo yao wanayafanya yako yanaenda kwa haraka sana. Washatangaza mgombea, watu washaingia kwenye michakato za kuchukua fomu kuwania nafasi za uongozi, lakini tayari ilani wamekusha itoa tangu Mei 30 kama utakumbuka. Tayari ilani ya Chama ya Mapinduzi imekwisha kutoka na watu tayari washaanza kufanyaje, washaanza kuichambua na kuifuatilia. Hivi vyama vingine nikaa najiuliza viko wapi, vinachelewa wapi? Ukiondoa Chadema, vyama 18 vingine viko wapi? Leo tumeona nani, CHAUMMA wameweza kutoka na kutuambia wako katika hatua za mwisho za uandaji wa ilani. Unajua ilani ndio kitu kitafanya sasa mtu aweze kukuchagua, kwa sababu ndio kuna vipaumbele vya namna gani ambao sisi tukikupatia nafasi ya uongozi utuongoze kama chama, vitu gani ambao mtatufanyia. Kwa pengine hii uchelewaji ni katika kuandaa sera za msingi ambazo zitaweza kuwashawishi wapiga kura na watu ili waweze kuwafanya kitu gani, kuweza kuwachagua. Chama ambacho naweza nikasema CHAUMMA sasa katika uchaguzi huu itaenda kuingia kama chama ambacho kinatazamiwa pengine kuweza kuleta mageuzi katika nafasi za ugombea ikiwemo sana sana udiwani na ubunge, kutokana na watu wenye ushawishi ama watu wenye uzoefu na siasa hizi za upinzani waliohamia katika chama hiko. Pengine sasa utulivu na uandaji wa ilani, kuna namna ambavyo wakitoka na ilani ambayo ina uwezo wa kugusa mahitaji ya wananchi walio wengi, kuna namna inaweza ikawasaidia hata wao wakaweza kuambulia baadhi ya viti ikiwemo katika udiwani au hata ubunge. Kwa tusubiri tuone vipaumbele vitakuwa ni vitu gani vya wanachauma.
The Bantu, The Bantu.